So mi nataka kusema hivi. Nilisikia jana mbunge wa Alego Usonga Mheshimiwa Samuel Atandi, tafadhali.
Ulisikia mliona?
Kawaida unajua tu haitakuwa mbali. Nimetembea tu naye hapa kwa hapa kwa mlango. So nilisikia jana Samuel Atandi akisema ya kwamba mambo ya kuteka Wakenya nyara ati ni mambo ambayo wengine wanapanga kipindi na baadhi ya viongozi ambao watoka kwa ODM. Nataka kuambia Wajaluo wenzangu, tusielewe na pombe yenye si pombe yetu. Nimekubali mimi ni Mkuria, wao ni Wajaluo, lakini wako na jinga zaidi kushinda Wakuria.
Tunawaambia ukweli.
Hakuna jinsi mbunge kwa sababu analamba Ruto, analamba Raila Odinga, sasa wale watoto wakitekwa nyara ati hiyo ni kipindi. Nataka kuambia Samuel Atandi, my friend, nyinyi ndio mlipeleka Wajaluo maandamano wakauliwa na bunduki na serikali Uhuru Kenyatta, na serikali Uhuru Kenyatta na serikali William Ruto. Kwa sababu mmepigwa, mmenunuliwa kama malaya Koinange, sasa mnakubali Ruto ni msafi. My friend, come 2027 mtaenda kuosha mguu ya wake zenu kwa nyumba.
Home.
Nyumbani.
Home.
Nyumbani. Na mimi naomba Mungu aliye mbinguni, tafadhali Maulana, saidia Raila Odinga aende AU. Naomba sana.
Peleka mzigo wetu.
Naomba sana sana.
Na tunaomba asikose, atumie mbinu zote, auze hata Kenya as a whole, Kenya as a whole, ili Raila Amolo Odinga apate AU, apate AU, baba wote.
Naomba sana Mheshimiwa Raila Odinga aende AU. Raila akikanyaga AU, pap. My friend, Mungu. My friend. So mimi ombi langu ndio naomba Raila aende AU. Kuna watu kwa ODM ama Luo Nyanza hawana sera, hawana ajenda, hawana akili na hawana nia ya kusaidia wananchi, lakini wanadhulumu wananchi kwa sababu wanapitia nyuma ya Mheshimiwa Raila Odinga.
Na wanatudhulumu na wanatunyanyasa mpaka common
Naomba Mungu sana Mheshimiwa Raila Odinga aende AU. My friend, karibu wabunge zote 30 na kitu plus governor nyumbani wote.
Tutadili nao. Home.
Wote.
Home.
Wote. Mimi naomba sana, kama kuna kitu naomba sana, Raila aende AU.
AU.
Tutapata ukombozi Luo Nyanza. Tumekuwa watumwa muda mrefu.
Tumetumika bwana.
Hiyo ndio naomba sana. Kama Mungu anasikia, Raila apate AU. Tudila hawa jangili. Unapata governor kazi yake ni kutembea na wanawake. Hawezi saidia vijana.
Ati gavana anaenda Kajawa.
My friend, unapata mbunge anasema ati mambo ya kuteka Wakenya nyara ati ni mambo ya wengine wamepanga.
Hii mambo
Wakati Raila Odinga alikuwa anaita maandamano, si alikuwa anatumia vijana? Ama hiyo amesahau?
tulikuwa tunajitokeza,
Ama hiyo amesahau?
tulikuwa tunajitokeza kwa haki yetu.
So ikifika mambo mengine ati Gachagua anatumia wengine wengine, hiyo hatutaki kukubali.
Hao wanalipwa, wanaibwa kibisemo wangakae pele pele.
Mimi nataka kusema hivi, nataka kuambia wale wabunge ambao wanafuata serikali, mimi Raila Odinga akibahatika tangazwe kama mwenyekiti wa African Union, my friend, nitajua ya kwamba nimemalizana na Ochila yako saa 12.
Wewe unakoa hapa nyuma yangu hapo unaitwa.
Nitakuwa juu ya kwamba Gladys Wanga anaenda nyumbani bila kupingwa.
Oh, oh.
Nitajua wabunge wote including Ambasi Junet Mohamed nyumbani.
Aladwa.
Lakini Gladys Wanga ndio kusema sasa ni bibi ya Ruto,
Angalia wabunge. So
Hapo umesema vizuri.
sasa ni bibi ya Ruto. In future time hata tunataka Gladys Wanga achukue mimba sasa, apewe mimba.
Hapo hapo.
Relax usiku. Relax. Tafadhali usiku wa manane. Mambo ya mimba sitaki
Gladys Wanga ndio bibi ya Ruto na tunahitaji mimba.
tafadhali usiku.
Kuna mimba tunahitaji ya msichana,
Usiku.
Mtoto msichana.
mtoto msichana na kijana.
Usiku tafadhali.
Muda imeenda sana.
Sawa. Watie. Sawa.
Sawa, huo huo.
So hiyo sio maneno yangu, ni maneno ya usiku. Hao ni watu wa ODM wanajuana kwa vilemba. Mambo ya mimba siko hapo. So Ruto mpambano si kwa manane, Gladys Wanga mpambano si kwa manane. Mimi siko kwa hiyo mimba yenu.
Gladys Wanga, Ruto, pea Gladys Wanga mimba mbili, mimba mbili, kwa sababu tunaona unachungulianga hapo.
Tafadhali usiku. Tafadhali usiku bwana. Usiku bwana, usiku bwana. Usiku. No, no, no. Sawa. Gole huru. Sawa. Watie.
Bwana sasa
Sawa.
usiku manane amesema William Dr.
Sawa.
Samoei Ruto, pea Gladys Wanga Nyawangaya mimba mbili.
Goluzi mwana. Ah, koro diwe. Koro di isitie koro dio. Tafadhali narudia tena, hiyo sio maneno ya mjukuu, ni maneno ya usiku, na anajua mahali mimba inatokana. So mimi sijui mambo ya mimba.
Usiweke ukikichwa.
Msiniweke mambo kwa usiku wa manane. So mimi nataka kusema hivi. Jana niliona kwamba gavana wangu Mheshimiwa Ochilo Ayacko akisema mimi kama Ochilo ati hakuna mtu anitoa gavana. Mheshimiwa Ochilo Ayacko, tutakushinda hadi kwa bedroom yako na tulale kwa kitanda yako.
Asubuhi na mapema. Ukifanya nini?
Tutakushinda. My friend, kuna watu ambao Raila Odinga amesaidia zaidi. Mtu kama Ochilo Ayacko amekuwa minister wa energy. Hakuna hata stima kuenda Migori County. Kuna some places ambapo hakuna stima. Na huyu mtu alikuwa wa energy. Nataka kusema kwa sababu wewe ndio ulichagua Orengo. Mimi naongelea kwa gavana wangu.
Orengo ni yangu.
Nataka kusema ya kwamba uchaguzi wa gavana wa Migori 2027, Ochilo Ayacko tutakushinda na dawa, tutakushinda na kura, na kama unataka vita bado tutakushinda nayo. Kwa sababu tunataka kuona maendeleo. Wewe gavana unatuuliza swali rahisi, watu wengine wanapiga kelele juu ya maendeleo. Tunapiga kelele kwa sababu hatuoni maendeleo Migori County.
Nani yaka?
Hatutakubali mambo ya unyama ambayo magavana wa Luoland wanatumia vijana kama chombo ili watajirike.
Hatutaki. Tumechanuka.
Mambo ya kuteka watu nyara na mambo ya Central Kenya. Nataka kuambia Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, mahali Makenya wanapotea leo ama wanapata shida, ni wewe mwenyewe ulichangia shida kama haya.
Nani yeye? Nani yeye?
Gachagua ndio mtu wa kwanza kuteka Maina Njenga nyara.
Juu hakuna opposition ule aliitisha maandamano.
So wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema kwamba anajua ile building na wale watu ambao wanataka Wakenya nyara, Gachagua anajua hao watu kwa sababu ni yeye mwenyewe aliteka Mheshimiwa Maina Njenga nyara.
Hakuna opposition leader aliitisha maandamano leo.
Kabisa.
My friend, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hatutachagua kipindi ya sympathy kama ile mambo ya tear gas ya juzi.
Wewe wacha kunipiga na rungu hapa.
Kama ile mambo ya tear gas ya juzi. Rigathi Gachagua ndiye alipanga mambo ya tear gas aone sympathy. My friend, hatutakuchagua na sympathy.
Kwenda home.
Wakenya wanaumia leo kwa sababu Gachagua ndiye alituletea Ruto.
Na ni yeye ndiye alisupport akaapishwa.
Yes.
Kabila sana.
So Gachagua anataka kutuambia sasa yeye ni mtakatifu ako nje.
Badala
My friend, zoea baridi na zoea baridi milele na milele daima.
atataka baridi mpaka ataenda mpaka kwa snow. Kwa snow.
Sawa.
Na koti yake kwanza iko kwa snow.
Sawa. So mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Yeah.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Wakikuyu wanakupenda ndiyo. Hata mimi nimekuwa mtetezi, but hatutakubali ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua anataka kublackmail Wakikuyu ya kwamba anadhulumiwa sasa aonewe huruma. My friend, 2027 hatutachagua huruma. Huruma hiyo ambayo ulitetea Ruto, Ruto na Gachagua wakanyage nyumbani. So nasema ya kwamba Gachagua ache kutupimia hewa. Wewe ulituletea shida, mambo ya kuteka Wakenya nyara, wewe ndio ulichangia, wewe ndio uleta serikali mbaya, hakuna sympathy.
Na tulinyamaza. Na tukanyamaza.
Tutaonea Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Tukanyamaza nyamaza.
Kaa nyumbani, tulia.
Na kwa snow.
Kama kuna wanaume Central Kenya,
Kwa boma yako kama kuna snow fanya ile koti kubwa nitakuletea huko.
tafadhali. Sawa. So kama mambo ya kuchagua viongozi kutoka Mlima Kenya, tuko na viongozi wengi kutoka Mlima Kenya. Tuko na vijana barubaru, Mheshimiwa kama Ndindi Nyoro. Tuko na gavana wa Murang'a, Mheshimiwa Irungu Kang'ata. So mtu kama Gachagua anataka my friend, Rigathi utasunguka. The reality huwezi hata kuwania kiti ya chief ama kiti ya mzee wa kijiji kwa sababu ulitolewa kwa ofisi.
Ama ya kuchungulia area.
Na hiyo ndio nataka kuambia Wakikuyu.
Ama ya kuchungulia area na the area.
Nataka kuambia Wakikuyu ya kwamba hii siasa ambayo Gachagua anawaleta hivi wanasunguka. Mheshimiwa Gachagua hana ground Mlima Kenya. Hiyo ndio kweli ya mambo.
Na ana pretend
Gachagua ndiye ameletea Wakikuyu shida ya kubomolea nyumba Nairobi. Gachagua ndiye ameletea shida ya kufanya Wakikuyu biashara yao inaribia. Kwa sababu gani? Ni yeye mwenyewe alisupport nani? William Samoei Arap Ruto.
Samuel
So saa ya kutuambia Ruto ni mbaya, inamaanisha Gachagua ndio mbaya kushinda William Ruto.
alikuwa mtu wake. Kwani mimi nilikuwa leo ule nyumbani?
So mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, badilisha siasa. Na usipobadilisha siasa yako my friend, utafanya siasa mbinguni ama Kenya.
Ule ajui sasa ni dikteta. Gachagua ni dikteta. Na tuwezi taka dikteta tena kuja Kenya yetu kutoka Mount Kenya.
Sawa.
katika nchi yetu ya taifa letu Kenya, na tumechoka.
Sawa. So hii ndio mama naambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Kweli mjukuu, mwambie.
Mwambie,
Mahali imefika.
Yes.
Gachagua anafikiria kwa Kikuyu ni wajinga. Gachagua anafikiria Wakenya ni wajinga. My friend Mheshimiwa Rigathi Gachagua, enough is enough. Fanya siasa ya kuweka Wakenya pamoja. Fanya siasa ya kuleta maendeleo. Fanya siasa ya kujenga taifa.
mwambie afinywe mpaka penye baba alifinywa, mpaka penye Raila alifinywa, ndio tujue yeye ni
Hatutakubali. Tafadhali, tafadhali. Bwana, mimi si mtu Raila.
Wewe
Gachagua.
My friend, mimi si mtu Raila.
Wewe
Mimi si mtu Raila bwana.
wadwa wach Raila kae. Mage jomoko modhier in wacho
Mimi namalizia nikisema hivi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mambo yako ya kupretend kwa Mlima Kenya ati wewe ndio mtetezi. Gachagua ndio chanzo ya maskini ya kupata Wakikuyu. Kwa sababu anataka kuwa tajiri kushinda Wakikuyu wote. Kama hukuzaliwa kwa mali, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ridhika na ile mali yenye uko nayo. Gachagua anapiga kipindi ati kuna polisi wameturushia tear gas. Ndio ite kwa my friend, utafanya interview usiku na mchana, but au sympathy inapotea. Kwanza ubebe mama. Baada ya tear gas anaita vyombo za habari. Nini? Polisi gani kwani Gachagua kwa nini arushia tear gas? Ako na nini? Nini Gachagua ako nayo? Nataka kuambia Gachagua, enough is enough. Heshimu wa Kenya, heshimu wa Kikuyu. Wacha mambo ya sympathy. Mimi kama mjukuu sitaki Gachagua aunge candidate wangu mkono. Sitaki. Kwa sababu ataleta dikteta ambayo Ruto anatusumbua naye hapa Kenya. Si Gachagua ndiye mtu ya Ruto. Ruto naye ameleta kwa mamlaka, si ni Gachagua? Sasa amesahau, anafikiri sisi ni wafala. Sisi wafala, Mheshimiwa Gachagua. Kama unataka ukuje kwa kambi yetu yanatembea, nyenyekea. Na kama hutaki, tengeneza nchi yako, tafute president. Si hapa. 2027 tunachagua viongozi. Nimesema Mlima Kenya kuna wanaume wazuri. Tuko na Ndindi Nyoro msafi. Tuko na Irungu Kang'ata safi. Martha Karua ni cartel kushinda cartel wote hapa ulimwengu. Wewe Martha Karua uwezo wa Martha Karua ni mtu anatuambia nini? Hao ndio watu wameleta mambo ya corruption Kenya. Huyu ndio mtu alichangia huyu hivi ya kura.
Hata 27.
Raila si alishinda hapa. Akakaa si tena hata kuoga. Anasitetea Kibaki. Wao ndio watu wamechangia, wao ndio mtu akona kabila sana kuchangia mambo ya wizi ya kura.
Mbaya.
Mtu asiniwekee na Martha Karua. Martha Karua ndio watu ambao wameleta Kenya inapotea. Mtu ameshinda anakalia. Kwa nini hakukalia Raila? Kwa sababu alikuwa Mjaluo. Tunataka kufocus tuchague taifa. Mimi kambi yangu siwezi Martha Karua ni nini? Mtu ambaye kwa amekataliwa nini? Hawezi chaguliwa governor, unaniambia nini? Tuwache watu wako na sympathy. Sandi anafuata Gachagua, ati Gachagua ni mzuri. Fuata Gachagua. Mambo yangu na Mlima Kenya wa Kikuyu. Nyinyi ni watu wa bidii, but mkizidi kufuata Gachagua mtapotea na mtapoteza. Asanteni sana, Mungu awabariki.